Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Sasa hivi ni utoaji wa ijaza ya Qur'ani tukufu ambao wamehitimu kisomo cha Nafi chenye riwaya mbili ya Warshi na Qalun chini ya usimamizi wa Sheikh Abdul Mannan Ibn Muhammad, kijana ambaye Sheikh Abdul Mannan ni kijana aliyelelewa na Markazul Hikma kipindi hicho sasa Al Hikma Foundation, lakini akapata bahati ya kusonga mbele kwenda kusoma katika nchi ya Misri na baadaye akaenda soma majangwani Mauritania. Ukikaa na Sheikh Abdul Mannan anakueleza safari yake ya kimasomo Mauritania, unaweza ukahisi macho yako yanatoa machozi kwa namna ya watu wanavyopita katika mazingira magumu. Unaweza leo ukamwona mtu anasoma na nafsi yako inaburudika, lakini mazingira aliyoyapitia katika kusoma huko ni mazingira hakika ni magumu. Na hii inatuthibitishia hata maneno ya Waswahili, mvumilivu hula mbivu. Sheikh Abdul Mannan, ninakuomba uje utoe neno dogo juu ya hichi ambacho unawatunuku vijana hawa wawili. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa walikuwa idadi ya 8 wakati wanapelekwa kwa Sheikh Abdul Mannan, lakini kutokana na ugumu wa riwaya hii ya Nafi, wamebakia wawili tu ndio ambao waliweza kuhitimu kwa kukidhi vigezo vyote ambavyo vinatakikana. Sheikh Abdul Mannan, falyatafadhal mashkuran maajura. Alau dakika 3, na baada ya hapo tutakuomba umuombe Mheshimiwa Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aje awatunuku vijana hawa wawili vyeti vyao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake. Tumefika mwisho na vijana hawa ambao alhamdulillah wamejitahidi sana. Mwanzo safari ilianza mbali, nadhani tangu 2018 nilianza na vijana takriban 20 walikuwa, na kwa mujibu wa system iliyowekwa na maulama na wasomi na wanazuoni wakubwa sana wa ulumul qiraati, mwanafunzi ni kwanza lazima aanze kuijua qiraa aliyohifadhi nayo Qur'ani, aielewe kwa maana kwamba aijue vile inavyosomwa na qawaid zake kuliko vile alivyohifadhishwa chuoni kienyeji. Kwa hiyo baada ya kuhifadhi, mwanafunzi anaanza kwanza kuijua ile qiraa yenyewe ambayo kwetu sisi hapa Tanzania tunasoma na riwaya ya Al-Imam Hafs an Asim, na mwenzake katika qiraa hii ni Al-Imam Shu'ba. Hawa wawili wakiwa kwa pamoja ndio inaitwa qiraa ya Al-Imam Asim. Kwa hiyo tulianza na vijana wale 20 na alhamdulillah wakabahatika kumaliza 11, na nakumbuka ilikuwa 2019 tulikuwa na Mheshimiwa Mufti wakati tunatunuku ijaza wale vijana 11 walipomaliza kile qiraa ya Al-Imam Asim. Sasa alhamdulillah baada hapo wengine wakaendelea kuchukua qiraa cha pili ambayo ni qiraa ya Al-Imam Nafi' yenye riwaya mbili ya Qalun na Warsh. Na alhamdulillah kwa ugumu kidogo niliwawekea ili waweze kuwa na itqan zaidi, basi wengi walishindwa wakabakia hawa vijana wawili ambao mpaka wamefikia hapa mwisho alhamdulillah ni mutqinin, na nikaridhika kuwapa ijaza hiyo kama vile mimi nilivyopewa na mashekhe zangu alhamdulillah katika qiraa zote 10, sughra na kubra zilizothibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama vile riwaya ya Hafs ilivyothibiti na tunavyoisoma, basi riwaya zingine zote 20 ambayo zote zipo katika qiraa 10 zimethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa anaisoma kama vile tunavyoisoma hizi riwaya zingine, na si wanavyodhania watu wengine kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisikia na kuruhusu na kusema hakadha unzil. Bilaks, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amezisoma riwaya zote 20 na aujuh zote ambazo zinatumika kusomea katika hizo riwaya zote 20, na ndio maana zinaitwa alqiraat al-ashr almutawatira, bimaana zimetoka kwenye kinywa tukufu ya Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na yeye amepokea kwa Sayyidina Jibril alayhi salam, na yeye ameipokea kutoka kwa Rabbul Izza jalla jalaluhu. Na sanad ya qiraata hizi 10 nilivyopokea alhamdulillah ni katika sanad ambazo ziko juu sana.
Kwani baina yangu na Mtume sallallahu alayhi wasallam zipo tabaka kama 29. Kwa hiyo wanafunzi hawa nikiwa mimi ndiyo tabaka iko juu yao, wanakuwa baina yao na Mtume sallallahu alayhi wasallam ipo tabaka 30. Mimi nimepokea kwa shekh wangu Ahmed Hamidu, na yeye kapokea kwa shekh wake Zakaria Aljamajmuni, na yeye kapokea kwa shekh wake Al-Fadili Abu Laila, na yeye kapokea kwa shekh wake Abdul Azim Ad-Dasuqi, wa hakadha inaenda mpaka kwa Al-Imam Ibn Al-Jazari ambaye ni moja katika maimamu wakubwa sana wa ulumul qiraati, na ni moja katika waanzilishi na ni moja katika watunzi wakubwa sana wa ulumul qiraati. Yeye pia sanadi yake inakwenda mpaka kwa Al-Imam Ash-Shatibi mwenye kitabu maarufu Ash-Shatibiyya, moja katika watunzi wakubwa sana na wanazuoni wakubwa sana wa ulumul qiraati, na yeye inakwenda mpaka kwa Al-Imam Abu Amr Ad-Dani. Abu Amr Ad-Dani ni moja katika maulama wakubwa sana wa kwanza waliofanya kazi ya kukusanya hizi qiraati, maana qiraati zilikuwa zimetawanyika. Ahlul Kufa wanasoma na qiraa chao, Ahlul Madina wanasoma na qiraa chao, Ahlul Basra wanasoma na qiraa chao, Ahlul Makka wanasoma na qiraa chao ambayo ni qiraa al-Imam Ibn Kathir. Sasa al-Imam Abu Amr Ad-Dani amefanya kazi kubwa sana ya kukusanya hizo katika kitabu chake maarufu, kisha baadaye ndiyo qiraa hizi zikasambaa kama vile tunavyoiona, na sanadi yake al-Imam Abu Amr Ad-Dani mpaka kwa matabi'in, mpaka kwa wenye hawa qiraati, lakini pia inakwenda kwa matabi'in, kisha kwa masahaba ambao waliopokea kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na maana ya ijaza maana yake ni mwalimu ameridhia mambo mawili, ameridhia usomaji wa huyo msomaji au huyo mwanafunzi, lakini pia amempa ruhusa na yeye afundishe na aieneze ile qiraa, tofauti na kwamba tu ameridhia usomaji wake, lakini pia anamruhusu aweze na yeye kufundisha kile qiraa. Lakini ijaza inakuwa inaambatana na sanad ili mwanafunzi aweze kuhifadhi ile sanad, kwani dini yetu imehifadhiwa na sanad. Asalullah subhanahu wa ta'ala aijalie Qur'ani fi rabi'a qulubina, na aijalie iwe ni shafi' wetu يوم القيامة, na tujalie tuwe na akhlaq al-Qur'an kama kana nabii sallallahu alayhi wasallam. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.
Sikia mashallah namna alivyotiririka. Sasa namuomba Mheshimiwa Mufti tena nikunyenyue baba yangu kipenzi, usogee hapa kwa ajili ya kuja kuwatunuku hawa vijana wawili vyeti vyao vya ijaza. Faliyatafadhal mashkuran maajura. Pamoja na mufti, maana yake meza kuu pia nayo inaenda moja kwa moja automatically. Naam, namuomba Abdurrahim Abubakar Masudi. Kijana alikuwa anafanya kazi mbili, huku anachukua ijaza, lakini wakati huo anahifadhi Qur'ani tukufu. Alhamdulillah. Tunapokuwa na vijana wa namna hii katika taifa, bila shaka Allah tabaraka wa taala analijalia taifa kuwa katika namna ya ubaridi sana. Vijana wanapoweza hifadhi maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka tunahifadhi maadili. Tunahifadhi maadili kwa sababu Qur'ani inafundisha tabia. Kijana kapendeza sana, mashallah, kavutia. Sheikh Abdul Manani anatoa maelezo kidogo, maana yake cheti chenyewe kimetiririka kueleza sanadi zote. Kijana naye alhamdulillah sasa hivi ana sanadi. Maana yake akitoka yeye anaenda kwa shekhe wake Abdul Manani, anakwenda paka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwa hakika elimu inataka hivyo. Nikisema Mtume mnasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jamani, bakhili tunamjua? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivyo tunapokuwa katika majambo kama haya, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatakiwa atakiwe ziada nyingi sana ya rehma na amani. Baada yake ni Rajab Juma Ngota. Rajab Juma Ngota kahifadhi miaka mingi iliyopita, sasa anajipinda tu kupata ijaza za viraa mbalimbali. Rajab Juma Ngota, mwamba kweli kweli. Wenyewe wanamuita ni kompyuta, yani Qur'ani inayotembea. Ni kijana mashallah amehifadhi Qur'ani takriban miaka 8 mpaka 10 iliyopita, lakini ukimkuta sasa hivi kama kahifadhi jana. Hifdhi iko makini sana, tuseme mashaallah. Namna hiyo.
Sio mtu anahifadhi ya ye hi ho a a, maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Shukran sana. Asante Mheshimiwa Mufti pamoja na meza kuu, na kuombeni sasa mkapumzike kwenye viti. Asanteni sana kwa zoezi hilo, lakini pia asante Sheikh Abdulmanani, Allah akuhifadhi, tuendelee kuvuna matunda mengi ambayo Allah ameyaweka kwako.
Nisisahau kumshukuru na kumpongeza Sheikh Abdulmanan. Ni kijana wetu mwenye adabu na mwenye akhlaqi nzuri, lakini mwenye himma ya kazi. Tumewaona na tumeshuhudia vijana hapa ambao ameweza kuwanoa kupitia taasisi hii ya Al-Hikma, ambayo taasisi yeye pia ana nasabu nayo. Tumefurahi sana kwa kuona vijana mahiri kama hawa wameweza kufanya kazi nzuri. Tunataraji insha Allah Taala kunako mashindano tarehe 9, Mwenyezi Mungu awajalie waweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ndio kioo cha Watanzania. Wakionekana vijana wa Tanzania wanafanya vizuri katika mashindano yajayo na katika mashindano mbalimbali yatakayofanywa katika mwezi wa Ramadhani, kwetu sisi ni fahari kubwa, kwani kila tunapopita huko nje tunapata kuelezwa namna ya Tanzania inavyotambulika kwa juhudi hizi za kuhifadhisha watoto Qur'ani na kufanya misabaka, mashindano kama haya ambayo yanatunyanyua sisi Waislamu wa Tanzania, bal yananyanyua nchi kwa ujumla. Mwenyezi Mungu amjalie Sheikh Abdulmanan na awajalie vijana wetu ambao wamehifadhi Qur'ani na wameonyesha umahiri wao hapa. Mwenyezi Mungu atulindie vijana wetu. Sheikh Abdulmanan wakati anazungumza katika kueleza riwayati zile na qiraati ambazo alisimama hapa akaeleza, baada ya MC wetu kumuita hadi aufafanulie umma, alizungumza maneno mazuri sana na alionyesha haja pia hata nyinyi mashekhe nyinyi pia msione aibu kusoma. Kuna mambo mengine kama huyajui unatakiwa usome pia. Ushekhe hauharibiki kwa kusoma kitu, hauharibiki, kwa sababu ya ilmu ni kitu kinatakiwa kila siku mtu asome, na wala usione haya katika kusoma. Alhikma dhalatul mu'min, lazima tuelewe hiyo. Nyinyi mashekhe mnajua kwamba ilmu ni kitu gani? Ni kitu ambacho Muislamu akipoteza popote atakapokikuta akitwae. Kuna haja ya baadaye kuja kuweka utaratibu kabisa hata wa mashekhe na walimu maimamu kupata darasa kwa vijana wetu hawa. Ni vijana wetu tumewatuma wenyewe kwenda kusoma, wamerudi. Si vibaya ukasoma vitu ambavyo ulikuwa au mpaka sasa hunavyo. Ninakumbuka Al-Habibu Said wa Imamuna Ar-Rahil Sharif Hussein bin Ahmad Badawi Jamalul Lail aliniambia lazima tuanzishe shule ya Qur'ani, kisha hawa vijana wetu waliosoma nje hawa wakaenda kuchukua fani mbalimbali za Qur'ani, tuwape kazi za kusomesha. Kwa hiyo kwanza tunawapongeza vijana wetu hawa, Abdulmanan na wenzake, kina Abdallah Daudi na wengine, Kwa kuwa sasa Tanzania tumekuwa tunajifaharisha na vijana kama hawa, hatuwazimi tena nje, hatuna haja ya kuwazima nje, tayari tuna vijana wetu wenyewe hapa hapa. Mwenyezi Mungu awahifadhi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.